Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kazi yetu ni kugonga zile headline zote na kuzikusanya na kuletea sehemu moja kabisa. Na baada ya kuweza kugundua kwamba kuna taarifa kubwa ambayo inaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sisi kama 5 Media na mimi nikiwa kama Uncle 5 nimeweza kukuletea makala mbalimbali. Unaambiwa kwamba Mbosso yuko mbioni kuondoka WCB na Diamond amemruhusu bila yeye malipo yoyote. Baba Levo afichua kwamba Diamond amemruhusu Mbosso kuondoka bila kulipa gharama yoyote ndefu kama watangulizi wake Rayvanny, Harmonize na Rich Mavoko. Levo alisema kwamba Mbosso ametamkiwa baraka zote na bosi wake kuondoka ili kuendeleza kuipambania nyota yake ya kimziki nje ya WCB, yani Wasafi. Watangulizi wake katika kuondoka WCB ni pamoja na Harmonize, Queen Darleen, Rayvanny, Rich Mavoko. Kuondoka kwake kutamaanisha kwamba Diamond atasalia na wasanii watatu tu, Zuchu, Lavalava na D-Voice ambaye aliwasajili na WCB Novemba 2023. Msanii Mbosso Khan yuko mbioni kuondoka katika lebo ambayo imemkuza ya WCB Wasafi muda wote kutokea leo hii. Haya ni kwa mujibu wa rafiki unachao wa karibu wa bosi wa lebo hiyo Baba Levo, ambaye amefichua kwamba Diamond tayari ameshalipitisha swala hilo la msanii huyo kuondoka. Baba Levo afichua kwamba Diamond amemruhusu Mbosso kuondoka bila kulipa gharama ndefu kama watangulizi wake Rayvanny, Harmonize na Rich Mavoko. Kwa mujibu wa taarifa hiyo kutoka kwa Baba Levo, Diamond amemsamehe Mbosso gharama hizo zote na kumrudisha kuondoka bila kulipa hata senti kutokana na nidhamu kubwa ambayo ameionyesha tangu ajiunge na WCB. Levo alisema kwamba Mbosso amemtamkiwa baraka zote na bosi wake kuondoka ili kuendelea kuipambania nyota yake kimziki nje ya WCB. Kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na viongozi wa WCB, Lukunga Diamond amemfungulia mlango Mbosso anayejitafutia mwenyewe bila kulipa chochote. Nidhamu kubwa ya Mbosso kumfanya Diamond kumsamehe mamilioni ya pesa kumlipa uhuru wa kwenda kupambana nje ya WCB, Baba Levo alisikika akisema. Aidha, chawa huyo wa Diamond Platnumz azidi kutoa taarifa zaidi kufichua kwamba Diamond na uongozi wake baada ya kuondoka kwa Mbosso watasaini wasanii wengine 9. Hii inawapa nafasi WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu 2025. Lakini Baba Levo afichua kwamba Mbosso ambaye jina lake halisi ni Bwana Yusuf Kilungi alianza kazi yake ya muziki mnamo mwaka 2013 kama mwanachama ya Moto Bendi, ambapo alienda kwa jina la kisanii Maromboso. Mnamo mwaka 2018 alisaini na WCB Wasafi, lebo ya rekodi inaanzishwa na Diamond Platnumz. Mbosso ametoa video nyingi zilizoongoza chati ikiwemo Maajabu, Picha Yake, Tam Tamba, miongoni mwa mashairi mengine mengi ya kumfanya kujinafasi miongoni mwa mastaa tajika wa mziki Afrika Mashariki. Ikiwa ni kweli ataondoka, basi atakuwa msanii wa nne kung'uka lebo hiyo inayomilikiwa ambayo inaaminika kuwa bora zaidi Afrika Mashariki. Watangulizi wake katika kuondoka ni pamoja na Harmonize, Queen Darleen, Rayvanny na Rich Mavoko. Kuondoka kwake kutamaanisha kwamba Diamond atasalia na wasanii watatu Zuchu, Lavalava, na D-Voice ambaye amesajiliwa na WCB Novemba mwaka 2023. Diamond Platnumz baada ya kuweza kumruhusu Mbosso kuweza kuondoka amezidi kuonyesha ukomavu wake katika uongozi wa lebo hiyo mara baada ya kuweza kumwacha akiwa free bila kulipa mapesa ya mamilioni ambayo angetakiwa kuweza kuyalipa. Mbosso Khan ameonyesha umahiri mkubwa kwa kuendelea kufanya vizuri kwa nyimbo kadha wa kadha, na hiyo ndicho ambacho kimempelekea bosi Diamond Platnumz kuona kwamba anahitaji kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya WCB. Na baada ya kudhihirishwa hilo, hatujaweza kushuhudia maneno yoyote makali ambayo Mbosso Khan ameweza kuyatamka kutokana na kuweza kuondoka chini ya lebo hiyo ya WCB. Nini maoni yako kuhusiana haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii? Je, Mbosso alikuwa sahihi kuweza kuondoka au angebidi aweze kusubiri? Nenda hapo alipoandika komenti, dondosha komenti zako. Nenda hapo alipoandika subscribe, dondosha subscribe hapo kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine ambapo nitakuletea makala zaidi za habari za mastaa mbalimbali.